Bwana asifiwe tena. Karibuni katika ibada ya pili. Wacheni tuombe. Baba, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunanyenyekea miguuni mwako mchana wa leo, tukikuinua, tukikuheshimu. Kwa hakika tunasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umbali umetuleta, tunakuita Ebeneza. Umekuwa tegemeo letu, umekuwa kimbilio letu, na umekuwa msaada wa karibu, Mungu ishie mbinguni. Ibada hii ya pili tunataka kuikabidhi mikononi mwako, tukiitisha uwepo wako, tukiitisha Baba nguvu zako katika hii ibada. Mambo yote yatakayoendelea katika hii ibada tunayakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunakatana na nguvu zote za giza, tunakatana na mipango yote mbaya ya shetani kwa maisha yetu. Tamalaki Mungu ishie mbinguni, tunakaribisha uwepo wako katika hii ibada, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tutasikiza neno la kutuongoza. Inatoka katika Zaburi 18 aya ya 26. Zaburi 18 aya ya 26, na inasema hivi: wewe ni mwaminifu kwa walio waaminifu, mwema kwa wale walio wema. Tunakaribisha kikundi cha Praise and Worship watupeleke hapo pengine.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Umsifu kama utasifu kesho. Bwana asifiwe. Mungu amekupa kibali ukaweza kusimama hapo umesimama asubuhi ya leo. Sio vile ulikula vizuri usiku, sio kwa nguvu zako, lakini ni kwa nguvu za Bwana. Pigia Yesu makofi yetu, shangwe na vigelegele kwa yeye. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Ainuliwe.
Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Baba.
Bwana wa mabwana ainuliwe.
Aliyetufia sisi ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Ainuliwe.
Bwana wa mabwana ainuliwe.
Nitamwimbia Bwana, nitamwabudu Yesu.
Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia.
Nitamchezea Bwana, nitamwabudu Yesu.
Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia.
Nitamrukia Bwana, nitamwinua Baba.
Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia.
Nitamrukia Yesu, nitamwabudu Yahweh.
Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Ainuliwe milele.
Bwana wa mabwana ainuliwe.
Aliyetufia zote aabudiwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwabudu Yesu.
Nitamwimbia Bwana, nitamwabudu.
Nitamchezea Bwana, nitamwabudu Yesu.
Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Yes.
Piga makofi yetu kwa Bwana Yesu na shangwe. Umenibariki Baba, pokea sifa.
Umenibariki Baba, pokea sifa.
Umenibariki Masia, pokea sifa.
Umenibariki Baba, pokea sifa.
Umeniinua Masia, pokea sifa.
Umenibariki Baba, pokea sifa.
Umenipa nguvu Mwokozi, pokea sifa.
Umenibariki Baba, pokea sifa.
Lord. We thank you, Lord. Tunamwabudu Mungu, tunasema anastahili. Oh yes, Lord. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. There is power, power, wonder working power, the blood
Bwana, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi Jehova Nisi, hakika wewe ni Mungu mkuu, umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi wakafanya.
of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power, precious blood of the Lord Mungu, nguvu, nguvu za ajabu damni
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi akatoa. Adonai Jehova, tunakualika Mfalme asubuhi ya leo, tunaalika Roho wako Mtakatifu akatawale, tunaalika Roho wako Mtakatifu achukua usukani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba ushirika na Roho Mtakatifu, tunaomba ushirika na Roho wako Jehova Nisi.
mwa Yesu asifiwe.
Come and reign this morning, Jehovah.
Mungu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani
Come and reign in our hearts, Jehovah Nisi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba kutambuliwa na wewe Bwana, tunaomba ukatunyunyuzie baraka zako Bwana.
mwa Yesu.
Umekuwa mwema na mwaminifu kwetu Bwana, ndio maana tumesimama mara hapa Mfalme, umetupa nguvu na uweza.
We honor you. There is none like you, Jehovah Lord. Tunakuabudu Baba Tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno.
Tutulie mbele za Bwana Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru asubuhi ya siku ya leo kwa sababu ya matendo yako makuu katika maisha yetu. Utukufu wote ni wako Jehova, heshima na yote ambayo yainuka juu sana ni kwako Mungu wetu. Asubuhi ya leo kwenye vilindi vya mioyo yetu tunakushukuru na tunainama kwako Mungu, tukisema hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu ambaye anastahili sifa. Hakuna Mungu ambaye aweza linganishwa na wewe. Wewe waweza fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Tunapotazama katika milima, tunapotazama katika mbingu, duniani na ulimwengu wote, wewe Mungu ukafanya hayo yote, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tuseme nini asubuhi ya leo? Tuseme nini mbele zako Jehova Jireh? Tuseme nini ila kukutukuza, ila kusema wewe ndiye Yawe, wewe ndiye Rabii katika maisha yetu. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu katika wazee wote, katika wanaume wote. Wewe ni baba ya wajane. Tunakushukuru, tunakuinua, muumba wa mbingu na nchi, uliyetufanya kwa mikono yako. Tunakutukuza Jehova. Asubuhi ya leo ukatazame mioyo yetu, ukaone jinsi tulivyo wakosaji, lakini tunapokujilia Jehova, twajua ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema na unayo huruma ya kuzidi kututakasa. Asubuhi ya leo tunaomba ututakase, tusafi kwa damu ya Yesu, damu ambayo bado ni mbichi katika msalaba, damu ambayo ina uwezo wa kututakasa na kutusafi, damu ambayo ina uwezo wa kutuleta karibu na wewe, maana dhambi zetu zatutenga na kutuweka mbali nawe Jehova. Asubuhi ya leo tunaomba ututakase na utusafi katika dhambi za aina yeyote ile, kusikia kwetu, kutembea, kunena na mengine mengi. Mtakatifu, twakuja chini ya miguu yako, miguu iliyo na huruma ya kutushikilia, ili Bwana tukatakasike Jehova Jireh, na kuomba Mungu ukatupe kibali cha kunena nawe siku ya leo, ili tunapotoa sadaka hii kwako siku ya leo, Bwana wetu, mioyo yetu ikaweze kuwa safi na kutakasika mbele zako. Tunakuabudu maana umetupenda, umetujua kwa majina yetu asubuhi ya siku ya leo, na ukatuleta katika ibada hii kusudi ukiwa nalo nzuri kwetu. Na tuomba Bwana utunenee kwa adri ya utukufu wako. Zungumza na kila mama aliyeko mahali hapa, zungumza na kila baba na hata kijana, ili Bwana neno lako linapopita likapate nafasi kwake, katika jina la Yesu Kristo. Twainua mahitaji yetu yote kwako Bwana, tukiwa na magonjwa katikati yetu, tukiwa na vifo na huzuni na hata mengi ambayo yaweza kuingia katika jamii zetu. Tunaomba Bwana, wewe ambaye una nguvu na una uwezo, kupitia kwa nguvu zako mtakatifu wa watakatifu, ukaweze kututendea upendavyo Bwana wetu. Magonjwa ya aina yeyote, mtakatifu wa mbinguni, neno lako latambia ya kwamba wewe una nguvu na uwezo wa kufanya kila kitu, na hata magonjwa yote yaliyoko katika maisha yetu una uwezo wa kuwaondoa. Na kwa sababu ya kupigwa kwako Yesu Kristo mwana wa Mungu pale msalabani, Tunaomba magonjwa yote yakashuke chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye una uwezo wa kutembea katika kila magonjwa, kujidhihirisha na kujitukuza, Baba wetu wa neema, tunaomba wenzetu ambao waumia wakiwa manyumbani na hospitalini, ukawaguze kwa utukufu wako Jehova. Watembelee mtakatifu wa watakatifu. Wengine wetu wanaomboleza, wako na huzuni kwa kuondokewa na watu wao. Bwana wetu, wewe ambaye ndiye mfariji mwema, asubuhi ya leo tunakutuma mahali pale ili uweze kuwafariji na kuwapa tumaini kwamba kwako tu Yesu ndiko kunako amani. Taomba Bwana ukawape amani, ukawazidishie, ukawape utulivu, maana una uwezo wa kufanya hivyo. Tukushukuru kwa ajili ya kanisa lako, tukikuinua ni kwa sababu hata ya kanisa letu, jinsi ambavyo umesimama pamoja nasi mtakatifu, umetuongoza kupitia kwa wakuu wetu, kupitia kwa pasta, wazee, hata na deacons, hata na viongozi ulioteua kwa ajili ya kanisa lako mtakatifu. Asubuhi ya leo tunawainua kwako Jehova Jire na kuomba katika njia kubwa ukaweze kuwatembelea walio na unyonge na udhaifu wa aina fulani mtakatifu. Wewe ambaye hututia nguvu ya kusonga mbele, ukaweze kuwainua asubuhi ya siku ya leo. Waliosimama katika pengo kwa ajili ya siku ya leo, Bwana Yesu, tunaomba ukaendelea kuwatia nguvu mpya wanapokutafuta Bwana, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke hata na viongozi katika vikundi vyote. Wewe Mungu ambaye hufanya kazi ambaye mwanadamu hawezi fanya, wewe ambaye huwa katikati yetu tunapokuwa katika hali ya uongozi, Baba wetu, wewe ambaye ni mwalimu, tuomba ukazidi kutufunza jinsi ya kufanya kazi na kutenda unavyopenda katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke vijana wetu katika njia kubwa na ya ajabu. Wewe unayewatambua, wewe unayewajua. Kuzaa kwetu ni baraka kwako, na tunakubariki maana umetubariki. Taomba asubuhi ya leo kwa sababu ya wana wetu na kuwaombea kibali chako katika jina la Yesu. Wanapokuwa shuleni, wanapokuwa kazini, wema wako ukawatoshe mtakatifu wa watakatifu. Taomba ukawalinde na kuwahifadhi na njia zote za ibilisi, na ili popote ambapo wanakwenda wakaonyeshane utukufu wako, na ili shetani anapojaribu kuwafikia Bwana ukaweze kuwakinga na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Twanena nguvu juu ya maisha yao, ujana wao ukatumike katika kazi yako, na wema wako na uaminifu wako ukazidi kuwa ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ambao wamekujua tunakushukuru, tukijua ya kwamba wewe ndiye huwaita na kujidhihirisha kwao, na wale ambao hawajakujua Bwana tunakuitisha ili katika kazi yako wakasimame na ukawaone katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka watoto wetu wachanga, wengine hata hawana nguvu ya kusema na wewe Mungu wetu, wengine waweza sema mawili machache kwa sababu yako Bwana. Asubuhi ya leo tunawainua kwako mtakatifu na kuomba wanapoendelea kukua wakakue wakikupendeza wewe Mungu, hata pamoja na sisi kama wazazi. Asubuhi ya leo tunawainua kwako tukiwaombea uzima na amani yako, kibali chako juu ya maisha yao wanapokuwa pale darasani utakatifu, kibali chako kikawe juu ya mawazo yao, na ili wanaponenewa siku ya leo, neno hilo likapate kuwa mbegu ambayo itakuwa siku zinazokuja, na watakapokuwa kwamba watasema tulijua na tuliambiwa kupitia kwa mwalimu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunanena uzima katika maisha yao, tunanena afya njema katika maisha yao, tunanena kwenda mbali katika maisha yao, tunanena kubarikiwa katika maisha yao.
Hekima ya Mungu itokayo juu mbinguni ndio tunayonena juu ya maisha yao, maana mawazo yao bado yangali changa. Yanapokutana na maneno mengi, nafasi ya neno la Mungu likapatikane katika jina la Yesu Kristo. Wainue walimu wao wanaofanya kazi ya kuwafundisha juu ya kukua na kujua neno lako. Favor yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Twainuka kinyume na nguvu zote za ibilisi, mambo yote ambayo shetani ameyapanga kwa ajili ya watoto wetu, njia zake zote ambazo amefungua kwa ajili ya unyanyasaji na uibaji wa watoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo twakuja kinyume na mipango yake yote, twaiharakisha na kusema ya kwamba haina nguvu katika watoto wetu. Sehemu yao ni sehemu ya upotovu katika jina la Yesu. Na tunaomba Mungu ukaweze kusimama na kujidhihirisha kwa ajili ya watoto wetu, wakasimame katika uaminifu wako na ulinzi wako wa ajabu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Asubuhi ya leo umenena pamoja nasi, na hata sasa unalo neno ambalo umezidi kuandaa kwa ajili yetu. Tunaomba utukumbuke hata pamoja nasi. Mtumishi wako anaponena nasi asubuhi hii, hata naye ukaweze kumbariki. Neno lako linaposhuka kwa ajili yetu likapate nafasi kwa utukufu wako. Tuko tayari useme nasi. Tuomba utuandalie hii meza kwa utukufu wako kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Wa kwaya. Kwaya, karibuni.
Then a voice spoke from heaven, I have brought glory to it, and I will do so again.
Sikia sauti ya Bwana inapokuita. Sikia sauti ya Bwana inapokuita.
Fungua moyo wako we sikia sauti. Fungua moyo wako we sikia sauti. Inapokuelekeza sikia sauti. Inapokuelekeza sikia sauti. Ni sauti ya upole, isikilize. Inapokunong'onezea, isikilize. Kuna jambo Bwana ataka unena nawe, mwambie niko hapa, nena nami. Kuna jambo Bwana ataka unena nawe, mwambie niko hapa, nena nami.
Mbona unatanga bari, sikia sauti. Mbona unatanga bari, sikia sauti.
Mbona una sita sita, sikia sauti. Mbona una sita sita, sikia sauti. Usifanye moyo mgumu, sikia sauti.
Moyo mgumu, sikia sauti, ni sauti ya upole, isikilize inapokunong'onezea, isikilize, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami.
Wangoja nini ndugu, njoo kwake sasa. Wangoja nini ndugu, njoo kwake sasa.
Kabla ya kufungwa kwa neema yake, kabla ya kufungwa kwa neema yake, bado nafasi iko, sikia sauti, bado nafasi iko, sikia sauti, ni sauti ya upole, isikilize inapokunong'onezea, isikilize, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami. Ni sauti ya upole, isikilize inapokunong'onezea, isikilize, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami, kuna jambo Bwana ataka kunena nawe, mwambie niko hapa, nena nami.
Wapigieni makofi mazuri. Ni wakati wa sadaka.
Asante sana. Unajua bado miaka inaendelea. Amen. Naomba deacons tuje tufanye hiyo kazi haraka haraka. Kuna Kirima, kuna wamekuja, kuna Township, kuna Mugumo, onwards, onwards Center, Murisho, kuna Ebeneza, Oitotigioke, kuna Gishagi, Kujeni ndio tujaribu kuokoa masaa. Kuna baraka. Asante, kuna baraka hapa. Kuna Mugumo. Murisho iko wapi? Memba wa Murisho mmoja tafadhali kuja. Agape mmoja. Do you have one from Agape? Another one is Ebenezer. Hiyo ingine ni Gishagi. Wewe unataka gani? Murisho. Agape. Kuna Gishagi na kuna Ebenezer. Gishagi. Ebenezer. Okay. Haya, tuanze pande hii. Tumalizie pande hii. Kwaya no mu ne karwimbo tugithia na mbere.
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni, malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia.
Enendeni
Twenendeni na amani hata kwake mbingu.
amani hata.
Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru wakati huu wa mchana kwa wema na fadhili zako. Pokea sifa na shukurani kutupatia kibali ili tutoe vipawa ambavyo wewe mwenyewe umetupatia ili kazi yako ikaweza kuendelea. Bariki wale ambao wametoa na pia wale ambao hawakuweza kwa sababu ya mambo tofauti, ya kwamba ukatuwezesha ili tunapokusanyika katika nyumba yako tukawa na vipawa hivi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Mko sawa? Side hii tuko sawa? Hatujaonana kwa muda na wengine, na tunashukuru kuonana. Kuonana huwa anasema ni muujiza. Kuonana ni Mungu huwa anapea watu nafasi, tunaonana. Ningetaka kujua kama tuko na wageni tuweze kuwakaribisha hapa kirasmi. Tuko na wageni? Naweza fanya hivi tukukaribishe kirasmi. Hatuna wageni. Oh, huyo ni mgeni. Tuambie unaitwa nani, umetoka wapi?
Okay, naitwa Virginia, natoka Kiserian na nitakuwa nashiriki na nyinyi.
Oh, asante sana. Huyo ni Virginia. After the service uone mtu anaitwa Jeff na kuanga pale juu, ni registrar wetu, ili Umekaribishwa kwaya, karibisheni huyo mgeni kirasmi, asikie amekaribishwa.
Ni baraka, ubarikiwe, ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka.
Mmekaribishwa sana pamoja na mhubiri wetu wa siku ya leo, hata yeye amekaribishwa. Tunajulishwa kutoka katika meza ya session clerk, tunajulishwa ya kuwa kutakuwa na seminar ya men. Wacha nisome vile inaandikwa ndio tuweze kushika vizuri. A seminar for all men. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to inform you that all men are invited for a seminar on 24th, Saturday the 24th July 2021 at Raymond Church from 9 a.m. The seminar is organized by the PCMF office. Now note that all the MOH COVID-19 protocols will be observed. And the letter imetoka kwa session clerk. So wanaume wote mwezi 24 tutakuwa na seminar huko Raymond. Kwa hivyo tujitayarishe juu ya hiyo seminar. Tunajulishwa na patron wa Sunday School ati kutakuwa na Sunday ijayo ya tarehe 11 mwezi wa 7 kutakuwa na teens class na itakuwa immediately after the English service. Kwa hivyo watoto wetu wenye tuko nao ambao ni teenagers, kukimalizika morning service watakuwa na class yao. Kwa hivyo tuwajulishe wenye hawako hapa na tuwatayarishe kwa sababu ya hiyo class. Tunajulishwa ya kuwa Sunday ijayo itakuwa ni Sunday ya tithe, na district zote tunaambiwa tukutane kwenye huwa tunakutana. Same Sunday we will observe as district fellowship at church respective areas. Kwa hivyo district tukae tu kwenye tulikuwa tunakaanga huku kanisani. Wacha tu nisome tena. Same Sunday will be observed as district fellowshipping at church respective areas. District meeting points over a cup of tea. Hiyo imetoka kwa chairman wa kanisa, na anasema Women Guild wabaki baada ya Kikuyu service kwa hema. Hiyo ni matangazo kutoka kwa chairman wa kanisa. Maombi ya baraka itakuwa kwa Rachel Mbugua ama Mama Jeff, na itakuwa after Kikuyu service. Kwa hivyo watu wa baraka muende kwa fellowship kwa huyo Mama Mbugua, Mama Jeff ambaye ni Rachel Mbugua. Jeff Kerumba alikuwa kuna tangazo moja, akuja atangaze haraka ndio tumalizane na mambo ya matangazo. Aliyewatangazia naitwa Lucy Wachira, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tushirikiane, tuendelee na kuwekana nguvu kwa safari wakati huu ambao Yesu anakaribia kurudi more than ever before. Na kazi ya Mungu ni mingi, tuendelee na kushikana. Nilikuwa napeana story ndio ufike.
Bwana asifiwe. Mgeni, mimi ndiyo Jeff. Mgeni, mimi ndiyo Jeff, utaniona. Nimesimama kwa sababu ya hiyo message inapita hapo chini. Nafikiri kila mtu anaiona. Tumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wengi wenu, hamjakuwa mkipata ile message ya kanisa. Kuna hizi messages nyingi huwa zinakuja, umeshinda nini, sijui umeshiriki wapi. Sasa ulipojaribu kublock hizo messages, uliblock pamoja na ile ya kanisa. So sio sisi tulikutoa kwenye system, wewe ndio ulijitoa ulipofanya vile. Lakini sasa kuna hiyo namba, utadial hiyo namba ambayo inapita hapo, utaweka star, uweke 456 hiyo, alafu uweke 9 star 5 star 4 hash, alafu udial. Ukidial itakwambia urudishe messages zote, alafu utakubali, alafu sasa utakuwa unapata ile message ya kanisa. Sawa sawa. Star 456 star 9 star 5 star 4 hash, una dial, unapiga, sio ya message utaandika, utaweka hizo alafu ufanye kama unapiga simu. Utaulizwa urudishiwe message zote, utasema ndio. Ukisema ndio, zote zitarudi, alafu utaanza kupata ile message. Alafu niko na kadi nyingi sana ambazo huwa zinasomwa hapa kila wakati.
Tafadhali, kama mtoto wako alibatizwa ama umefanyiwa confirmation ama uliingizwa katika kushiriki katika meza ya Bwana, nione upate kadi yako. Hizo kadi ni nyingi sana, na Bwana awabariki.
Ni masaa ya kusikia tukisoma neno. Neno letu la kwanza inatoka Daniel 11.
Bwana asifiwe. Kama mlivyosikia, somo letu la kwanza tutalipata Danieli 11, sura ya kwanza 8 mpaka 15. Na miungu yao pamoja na sanamu zao na vyombo vyao nzuri na fedha na dhahabu. Poleni. Ni kitabu cha Daniel chapter 1, tutaanza hapo 8 mpaka 15 na tutasoma. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyu mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa Bwana wangu mfalme aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu, na nini, kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kinywa changu mbele ya mfalme. Ndipo kufanya hivyo mtataharisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa watomashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. 13. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendea sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribia siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana waliokula chakula cha mfalme. Somo linaendelea.
Bwana asifiwe. Somo la pili linatoka Wathesalonike 4 kuanzia 3 mpaka 8. Wathesalonike wa kwanza 4:3 mpaka 8. Tusome kama mumepata. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu Mwepukane na usherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na kuheshima na heshima. 5, si katika hali ya tamaa baya kama mataifa wasio mjua Mungu. 6, mtu asimpuje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyoambiwa kwanza tukashuhudia sana. 7, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakazo. 8, basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa nyinyi Roho wake Mtakatifu. Aliyesoma nanyi ni Margaret Karanja na nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Bwana asifiwe. Tuamke tuimbe wimbo namba 10, tenzi namba 40, nyimbo standard 252. Tutaimba ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwaya mtuongoze.
Nasikia sauti na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangika kwako. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangika kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafisha kwa
Nena nasi, utupe masikio ya kusikia katika Kristo mkombozi wetu. Amen. Tukae. Naomba huo wimbo tumekatazwa kuimba na kiongozi. Sasa mimi nami nimkariri kidogo, tuimbe wote kama mmekaa chini. Mimi sitakaa hapa, umenizoea, mnanijua, sina maneno mengi sana mimi ya kuongea, na najua ni saa anataka kuangalia, na labda tutatoka kabla ya saa zile ametajiwa. Tafadhali huo wimbo urudishwe, tuimbe kwa taratibu vizuri na tusipigiwe kinanda. Tuimbe vizuri, maana ni maombi. Nasikia kuitwa sisi wote.
Nasikia kuitwa
na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea mtini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nyonge kweli, umenipa nguvu, umeacha Vya mapenzi imani amani amani radhi hapa na mbinguni. Nimejongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Kazi yake ndani uongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, unishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata haki kwa kuimuamini. Nimejongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Chorus tena mara ya mwisho, tuimbe kwa utaratibu sasa kabisa kuliko huo. Chorus kwa taratibu ya chini kabisa. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Niwekee mstari wa 8 wa kitabu cha Danieli 1. Nipate mtu atakayesoma akiwa popote atakaposimama. Yeyote atakayesimama nisomee huo mstari, kila mtu mnauona. Tafadhalini nipate mtu wa kusoma.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Endelea, endelea mpaka mwisho hiyo laini tafadhali, endeleza hiyo laini.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie.
Unajisi. Tafadhali yule ambaye aliko katika kule juu afuatane na mimi, maana naniwekea nusu nusu mstari wa 8 huko umemalizikia hapo. Tafadhali uwe upelekane nami makini. Mimi ninaitwa Mochu. Nina watoto wawili nimekuja na wao, naomba wasimame na waje hapa ili kila mtu awaone haraka sana.
Huyu angalieni pande ile, huyu anayekaa kama muibaji, maana hivyo ndipo wanakaa waibaji. Huyu ni mtoto wa mtoto wa dadangu, kwa hivyo mimi ni guka wake. Huyu naye mnamjua, hiyo ni Malcolm na mwingine ni Grace. Kaeni chini. Tangu nilipotoka hapa nimekaa muongovu katika hali ya kutafuta kutojinajishi na kujitakaza. Nimemwona Bwana akioniongoza. Ni mengi ambayo yamenikuba, lakini kupitia hiyo damu ya mwana Yesu Kristo nimesongea msalabani pake na nimepata toba. Wakati wa mwisho nilipokaa hapa kikao hiki na nikasimama, niliongea habari ya barua na majina. Leo nataka kuongea habari ya kujitakaza. Na hakuna sababu yoyote ya kuja kanisani na kuitwa Mkristo kama moyoni mwako hujajitakaza. Hakuna haja ya kula sakramenti, hakuna haja ya kuiba kwaya kama walivyotuibia vizuri sana, hakuna haja ya kuitwa mzee wa kanisa kama nilivyo na nilivyo wahubiri, kama moyoni mwangu nimejitia unajishi. Kitabu hicho tumesoma ni kirefu na kina hadithi ambayo ni hadithi nzuri ya kutia moyo, na pia ni hadithi ambayo inaweka hofu na shaka kwa wengine. Walio wazee kidogo watakumbuka mwaka 69 ambapo watu walienda kule Katundu kunywa kiapo ili walinde ufalme usipite mto Chania. Na wengi walidanganywa kwamba ni mashamba yanapeanwa, na wakaenda wakajitia unajishi ili waulinde ufalme usitoke Kiambu. Na ilikuwa kazi bure, maana hata baada ya kunywa kiapo wakajichafua, wakajitia unajishi. Miaka 10 tulitawaliwa na Kibaki akiwa ametoka fadi za mpaka huko Chania. Na hawa vijana watatu ama wanne walikuwa mateka katika nchi ile ya mfalme Nebukadnezar, na walijulikana ya kwamba ni wafuasi sana wa dini ya Kiyahudi, na wajulikana ya kwamba hawawezi wakamwomba Mungu mwingine ila tu ni yule Mungu ambaye walimjua kutoka kule kwa wazazi wao. Na ikawekwa mtego kwao, na maana walikuwa katika nyumba ya kifalme, ilikuwa ni lazima watii sauti na watii amri ya mfalme. Lakini walipojichunguza moyoni mwao, wakaazimu moyoni mwao ni afadhali kufa na wasija wakajitia unajishi. Na hakuna kitu kizuri kama kutembelea nyumba ya mfalme ama mkuu wowote. Mimi nimekuwa nikitafuta nafasi ya kuwatembelea wakubwa wale, na hata kama kuna mmoja wenu ambaye anaweza kunipeleka kwa Ruto ama kwa Uhuru, ningetaka tu nitembee nikasikia utamu wa zile nyumba. Lakini wale vijana, ijapokuwa walikuwa wamepatiwa mamlaka katika ile kazi, mamlaka katika ile nyumba, walikataa kufanya mambo ambayo hayakulingana na imani yao. Na hata ilipofika ya kwamba ni kifo, waliamua afadhali kufa kutojiweka katika mambo ya unajishi. Nayo yalionekana matamu, yalionekana mazuri, maana kunywa kiapo na kuzuilia ufalme usiende nchi ya Wakalenjini na ibaki hapa Central Mount Kenya ni jambo nzuri kwa Wakikuyu, maana wanajipenda sana. Lakini wale vijana, ijapo walijua ya kwamba Itakapotokea wakose kunywa na kula chakula cha kifalme ni kifo, lakini waliazimu moyoni mwao, afadhali kufa kuliko kujichanganya. Wakaamua moyoni mwao ya kwamba watakaa wasafi, wajitatakaza ili wasimkosee Mungu wao. Wapendwa, kanisa hili ikifika ni kifo. Siku hizi mtaniwia radhi tu niongee. Kule Murang'a mliona katika runinga zenu, sasa imefika yule ambaye ana mama ama mke ambaye hajatahiri, na niongee hiyo lugha maana mnaijua, hata kama nikijaribu kuificha hivyo ndivyo ilivyo. Sasa imefika wakati unamfanyia jama Mkikuyu, ili ukubalike ya kwamba ni Mkikuyu, lazima umtahiri mkeo ambaye amekuzalia watoto, ili uitanishwe na kiama kiama, uwe Mkikuyu halisi, uchanganye damu ya Yesu na damu ya mwanabuzi kondoo. Mimi juzi rafiki yangu aliniita kehe, na nikakubali na nikasikia kuchangamka, maana mimi sio wa kiama kiama, maana kiama yangu ni ya kwenda mbinguni. Maana sasa mimi nikiwa sasa nipatiwe kiama kiama, je na rafiki wangu Masai, je na rafiki yangu Muruya, je na rafiki yangu Mkamba, na mimi niliapa ya kwamba katika mwili mmoja tutapatana na wao kwenda mbinguni. Sasa imefika ili wajulikane Wakikuyu halisi, na tunao hapa wale ambao hawezi kuwaoza watoto wao, hawezi kuwaendea vijana wao udhoni, kwa sababu ni sharti ajichanganye, ajitie unajish ili achinje, anywe damu ya buzi, na Jumapili aje hapa apokee sakramenti. Hakuna wakati utakaribisha miungu wawili katika dhabahu moja. Sasa ni shauri yako kama utajinajishi ama utaazimu moyoni mwako, afadhali kufa kuliko kuitanishwa na chama ambayo itabaki hapa. Nasema hadharani, mchana kabisa. Imefika sasa ni hatari. Sasa jambo hilo ukiitangaza hadharani, hujui nikitoka hapa kama nitaandamwa. Maana nadunisha wazee wa kiama kiama. Lakini sina shida, maana atakayeua mwili huu na asiue roho yangu afanya kazi ya bure. Mimi niko tayari, nimelea watoto wamekomaa, nikiwaacha nitakwenda mbinguni kukaa na yeye aliyeniita, lakini nitaendaje nikifika kule? Maana sitaenda kupeleka mbele ya enzi chama ambacho mimi kilichoniweka. Sitapeleka uzee wangu wa kanisa, sitapeleka katika kanisa langu kule, maana katika kitabu cha Ufunuo twasema kwamba kule mbinguni hakuhitaji nuru zingine, maana mwana kondoo Yesu Kristo ndiye nuru ya ule mji. Wale ambao wamejitakasa na damu ya mwana kondoo hawajatakaswa na damu ingine. Ni shauri yako kuamua. Utajichanganya ili upate nafasi ya kutembea na wanaume wenzenu, utajitangaza. Na mimi je, nawahurumia hao walio Wakikuyu kama mimi. Wanasema kwamba wanatafuta utawala wasitawaliwe na wanawake. Hebu niambieni, nani mkuu wa sheria, nani mkuu wa majaji siku hizi? Ni nani? Hamujatawaliwa wanaume? Mlikuwa wapi alipokuwa akitawazwa? Mbona mwadanganywa na mambo yasiyo na maana? Koti hiyo niliona ina wanawake kama wanne ambao wako juu kabisa. President wa mahakama, deputy wake, na karani wake. Ni watatu. Na wasihi katika jina la Yesu Kristo tujitakaze. Ufunuo yasema hivi ya kwamba anayejua kujisafi aendelee kuwa msafi, na anayezidi kunajishi asiache, anayeiba aendelee kuiba, anayedanganya aendelee kudanganya, maana ujira wangu ninao mkononi. Ni Yesu alisema hivyo. Nataka niweke katika kitabu cha pili Wathesalonike wa kwanza mstari 4 mstari wa 3 kuendelea hapo chini tafadhali. Nataka kuondoka, maadili ambiwa nisikae hapa sana kwa pulpit. Nataka kutii ambaye aliniambia hivyo. Nataka tafadhali nisomee huu mstari. Na sasa nisomee na mwanamume sasa. Jeda. Na usome kwa sauti tafadhali. Tuendelee, haijamalizika. Tosha. Na munijibu hilo neno, hasa mstari wa 3, wafaa wa Kristo. Je, tunao washerati kwa hili kanisa? Watasimama nikiwaambia wasimame? Ndio, ni vizuri kuulizana mambo kama hayo. Maana anasema pale, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakazwa kwenu mwepukane na uasherati. Mimi kama ningeulizwa, kama mimi nikiandika kitabu ningeliandika, ningeliweka taratibu maneno ya kanisani na maneno ya kule nje. Maana kama mimi ningeulizwa haya maneno hayange somwa kanisani. Maana kwa nini hayo muasherati kanisani ambaye anapokea sakramenti, ambaye ni kiongozi wa kanisa, ambaye ni mzee, iwezekanaje awe muasherati katika hili kanisa? Lakini asema hii Paulo, maana mapenzi ya Bwana ama mapenzi ya Mungu ni tuepukane na uasherati ili kuweza ama kutulisha mwili. Hapo hatukusoma, imesema kwamba ili uweze kuutuliza huyo mwili wako na mawazo yako katika tamaa baya zinazokuwashawasha kwa uasherati. Hivyo ndivyo yameandikwa, na ndio sababu nimesema iwekwe pale tukayasome pamoja. Nisisome hii kitabu yangu, maana siku hizi vitabu hata vinaandikwa na wengine, lakini nadhani hii yenu, maana ndio ile na ndio hii, sio kama hii yangu. Labda ningesoma mngesema ya kwamba asoma vile anataka ili atoke hapa ametuita sisi waasherati. Lakini mimi sikuwaita waasherati. Neno nasema ya kwamba mwepukane na uasherati katika hali ya kutakazwa na muwe wasafi. Bwana asifiwe.
Hiyo ni kali. Mungu akubariki mhubiri wetu, akuzidishie neema. Na neno limepita kama vile neno linasema katika Revelation, aliye na masikio na asikie yale Mungu ananena nasi. Tunaelekea kumaliza. Niliyowaongoza naitwa Sarah Kimani. Tutasimama tuimbe wimbo wa kumaliza, Tenzi 71, nyimbo standard 373. Tenzi 71, nyimbo standard 373. Kwaya mtuongoze.
Tumalize na neema. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa